Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea hivi karibuni. Bwana Harmonize Konde Boy amekutana, tunaweza kusema kwamba Harmonize bwana, kuna vitu kadhaa ambavyo sasa hivi vimeanza kutokea huko mitandaoni ambavyo vinamuhusu yeye. Kwanza kabisa, moja kati ya vitu ambavyo vimehappen ni tumeshazungumza kuhusiana na issue ya tattoo au vipi bwana? Kuna issue ya tattoo ambayo Harmonize amejichora katika bega lake la kulia, lakini pia ukiachana na tattoo ambayo amejichora Harmonize ya mtoto, ambapo watu wameanza kujiuliza kwamba huyu mtoto ni yupi, ni Zuu au Harmonize na mtoto mwingine? Ni kwamba kama walikuwa hujui, kuna issue nyingine imekuja kuibuka hivi karibuni. Kuna bidada kutoka Rwanda anaitwa YOLO the Queen ambaye alishawahi kuwaga katika mahusiano na Harmonize kitambo kidogo. Bwana, baada tu ya kuachana na Kajala, Harmonize aliingia katika mahusiano na huyu bidada anaitwa YOLO the Queen. Sasa huyu YOLO the Queen bwana, ni kwamba ana ujauzito, kitu ambacho sasa hivi hapa kimefanya watu wengi sana waanze kujiuliza kwamba huyu bidada YOLO the Queen, huu ujauzito ni wa nani, ambapo kumekuwa na hizo speculation kwamba huenda akawa na ujauzito wa Harmonize kwa namna moja au nyingine, kitu ambacho kimempelekea bidada huyu aamue inasemekana lakini kwamba kuna uwezekano kwamba huu ujauzito ni wa Harmonize na ndo labda amejifungua. Sasa tattoo ya mtoto ambaye amejifungua ndio hiyo ambayo Harmonize amejichora hapo begani. Kwa kuna hizo tetesi huko mitandaoni kwamba Harmonize ana mtoto na YOLO the Queen, kwa sababu YOLO the Queen siku kadhaa zilizopita alikuwa anaonekana kabisa wazi, aliposti kwamba ana ujauzito mkubwa tu na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu huko mtandaoni sasa hivi kuna hizi story ambazo zimeanza kusambaa, watu wanajiuliza kwamba mahusiano ya Harmonize na huyu bidada wa Kinyarwanda yaliishia wapi. Kuna page hapa wamekuja wameandika hivyo kwamba hivi Harmonize na huyu bidada waliishiaga wapi? Alafu hapa watu wakaja wakaandika kwamba bwana, kuna watu hapa wamekuja wameweka mjadala mrefu sana. Watu wamekuja hapa wameweka mjadala mrefu sana kuhusiana na hiyo issue. Comment zimekuwa ni nyingi kwamba Harmonize na huyu dada wameishia wapi. So kuna wadau pia wamekuja wamecomment hapa, wamesema kwamba huyu dada sasa hivi ana mtoto na mtoto mwenyewe huyu dada ana mtoto sasa hivi amejifungua, na hiyo issue ya huyu dada YOLO the Queen kuwa ni mjamzito na amejifungua, alafu before alikuwa na mahusiano na Harmonize, alafu pia Harmonize sasa hivi ana tattoo begani ya mtoto, picha ya mtoto. Wadau wameconnect dot hapo na kudai kwamba huenda huyu bidada amejifungua na mtoto ni wa Harmonize, lakini Harmonize hajaamua kuweka wazi. Lakini pia kuna wadau pia wamesema kwamba ile ni tattoo ya mtoto wa Harmonize ambaye anafahamika kwa jina la Zuu kipindi akiwa bado mdogo, kwa hiyo wala havina mahusiano yoyote na huyu mtoto wa YOLO the Queen. Umeona bwana? Lakini vile vile all in all ni kwamba zote hizo zimekuwa ni kama rumors, zimekuwa ni conspiracy, ni vitu ambavyo watu wamekuwa wakivizungumza mitandaoni low key kuhusiana na tattoo ya Harmonize, kuhusiana na mrembo YOLO the Queen kwamba ni mjamzito na amejifungua mtoto na mambo mengine mengi. Bwana. Lakini pia kuna wadau wanasema kwamba huyu mrembo bwana amepewa ujauzito na mwanaume mwingine kabisa na yuko kwenye mahusiano japokuwa hajaweka public, lakini Yolo ana mwanaume mwingine na hilo swala Harmonize mwenyewe nadhani atakuwa analifahamu. Kwa hiyo rumors zimekuwa ni nyingi. Lakini pia ukiachana na hilo, kitu kingine ambacho kimemake headline mitandaoni ni kwamba Poshy bwana amemake headline. Kuna clip imeanza kucirculate huko mitandaoni kuhusiana na interview ambayo ameifanya Poshy Queen huko Wasafi Media. Kuna interview nadhani ambayo ilifanyika siku kadhaa zilizopita kuhusiana na Poshy Queen alienda kufanya pale Wasafi FM, na kuna mambo mengi sana ambayo Poshy ameyazungumza, lakini moja kati ya vitu ambavyo Poshy amevisema ni kuhusiana na mwili wake, shape ambayo yuko nayo, ambayo imezua gumzo kwamba imekuwaje Poshy ghafla kiasi hiki amekuwa na shape, kwa sababu inafahamika kabisa kwamba Poshy hapo zamani au hapo awali hakuwa na mshepu kama huu. Alikuwa ni bidada fulani hivi mdogo dogo mwembamba tu, alikuwa na kamwili of course, lakini alikuwa sio vile alivyopasuka kama sasa hivi the way alivyo. Kwa hiyo Dida amemuuliza maswali mengi sana Poshy kuhusiana na shape yake kwamba je, amefanya surgery? Kama tunavyofahamu kwamba sasa hivi hapa Bongo wadada wengi sana wanaendaga kufanya surgery Russia au Uturuki kwa ajili ya kuongeza mashepu. Lakini Poshy amekataa swala hilo kwamba yeye hajafanya surgery yoyote, sema tu picha ambazo za zamani akiwa yuko chuo ni picha ambazo zilikuwa zinamuonyesha kipindi yeye akiwa bado binti mdogo. Umeona sasa, ukiwa mabinti hao wana stage, kuna stage akifika anatanuka tu mwili ghafla. Kwa hiyo Poshy amedai kwamba yeye alikuwa mdogo, alikuwa hajatanuka mwili. Kwa hiyo kadri anavyozidi kukua ndo anavyozidi kubadilika na anazidi kutanuka. Lakini pia vile vile issue ya uzazi pia ni moja kati ya sababu ambazo zimemfanya Poshy anadai kuwa na mwili ule, kwamba wanawake tunafahamu kwamba akishajifunguaga bwana uaga mwili unakuja. Kwa hiyo pia ni moja kati ya sababu ambazo amezizungumza Poshy Queen. Kwa hiyo Poshy bwana ameulizwa kwamba je, umefanya surgery? Akajibu kuhusiana na swala hilo kwamba yeye hajafanya surgery wala nini, maana hilo ndo swali la kwanza kabisa ambalo Dida alimuuliza.
Hebu tuambie kwamba kwanza ile shepu ni ya kwako ama umetengeneza kama watu wanavyodai?
Umeona bwana eh? So hayo ndo maswali ya Dida, na hilo ni swali la muhimu sana kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanataka kujua kama Poshy amefanya surgery au ni shape yake mwenyewe natural. Lakini familia yake tumeicheki pia vile vile, inaonekana kwamba hata babake mzazi naye pia mashallah alhamdulillah ana bonge moja la shape.
Sijatengeneza shape. Afu picha unazozichukua ni picha ambazo mimi nilikuwa mwembamba nazo, lakini no, mimi sijatengeneza shape.
Hauja.
So Poshy amekataa hilo swala na amedai kwamba watu wengi na wadada wengi sana wanamsumbua kumuuliza kwamba shape yake ametengeneza wapi na wenyewe pia waende, hata marafiki zake. Poshy amedai kwamba wanamchukia kwa sababu anaonekana kama vile ameamua kufanya siri swala zima la hiyo shape, yani amefanya siri sehemu ambapo ameenda kutengeneza, hataki kuwasanua marafiki zake na wenyewe pia wakachukue nafasi hiyo ya kutengeneza mwili wawe kama yeye. Kwa hiyo ameona kama marafiki wanamuona kama vile Poshy ana roho mbaya, hataki kuwasanua sehemu ambayo yeye ameenda kufanya surgery. So comment zimekuwa ni nyingi. Kwa mfano kuna page hapa bwana zinaonyesha kabisa kwamba wamekataa kabisa na kitu ambacho anakizungumza Poshy kwamba eti hajatengeneza mwili. Umeona? Kuna watu hapa wanaona kabisa kwamba huyu binti wakati yuko chuo alikuwa mwembamba, huu mwili umekuja ghafla na sio wa kawaida. Kwa kuna mtu amesema basi aseme tu ukweli kwamba alijipaka, kuna vitu alijipaka, maana huko chuoni IFM hakuwaga hivyo. Umeona bwana. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Emora amekuja amesema kwamba bwana jamani, hii shape yake cause hata mama yake mwenyewe pia ana shape, watu wanabadilika. Hata mimi pia nikiwa shule sikuwa na mwili, lakini sasa hivi miaka inavyozidi kusogea nazidi kubadilika. Kuna mtu amekuja amecomment hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba kiukweli hajatengeneza hiyo shape kwa sababu hata mama yake pia yuko hivyo hivyo. Haya, hawa huaga wana mashape original. Kwa mtu mwingine amekuja hapa amecomment na yeye pia ameandika kwamba ukikutana na mwanamke mwenye makalio makubwa alafu akawa na akili ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Okay, hiyo ni comment pia ambayo mdau hapa amekuja kuiweka. So hivyo ndivyo vitu ambavyo vimetrend leo katika mitandao ya kijamii kuhusiana na swala la Harmonize na yule mrembo kutoka Rwanda Yolo the Queen, lakini pia vile vile kuhusiana na clip ambayo imekuwa ikispeculate au ikiwa imesambaa huko mitandaoni kumuhusu mrembo Poshy Queen. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.